Vifaa hivi tumeipokea leo ni magari mawili Prado TX, magari ya kisasa kwa ajili ya wakuu wa wilaya. Kwa kifupi sana nieleze yafuatayo. Jambo la kwanza, mkiangalia ofisi hii tuliyopo ni ofisi ambayo mkuu wa mkoa yuko hapa, lakini hii ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala. Nayo furaha kuambia kwamba Mheshimiwa Rais katika bajeti ya mwaka huu wa fedha amekubali kutujengea ofisi mpya nzuri, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kilichopo hapa, tunataka tujenge maeneo ambayo wananchi itakuwa rahisi kufika, sio kwenda mahali ambapo wananchi itakuwa ni ngumu kufika. Kwa hiyo kipengele cha majengo Mheshimiwa Rais amekushaona kwamba tunahitaji msaada wake ili tuweze kujenga ofisi nzuri. Lakini kigezo cha pili kingine ilikuwa ni magari chakavu, na ambayo magari chakavu mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka huu wa fedha tutapokea zaidi ya magari 6. Tutapokea gari la mkuu wa mkoa, gari la katibu tawala mkoa, pamoja na magari mengineyo ya wakuu wa wilaya ambazo hazina magari, pamoja na magari mengine sasa kwa bajeti zetu za kawaida yatakayotumika kwa ajili ya watumishi wenzetu. Kama nilivyosema katibu tawala wetu wa mkoa ni kwamba hiki ni kifaa cha kazi. Kuelekea tarehe 27 mwezi wa 11 2024, siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lazima wakuu wa wilaya wawe na vyombo vya kusaidia masuala yote ya uchaguzi ili uwe huru na haki. Mahali popote vikundi vitakapojitokeza vinavyotisha ili watu wasifanye uchaguzi, wasiende kuchaguliwa au kuchagua, wakuu wa wilaya kwa kusaidiana na vyombo vya dola ni kuhakikisha hali hizo zinafutika ili watu wote waweze kuchagua na kuchaguliwa kwa uhuru, kwa uwazi na kwa haki. Lakini jambo la pili ni kifaa kinachosaidia kwenda kukagua miradi. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hatuwezi kutembea kwa mguu kila mahali. Chombo hiki kinasaidia ili kwenda kukagua miradi ya umma, miradi ya serikali, na ambayo na kusikiliza wananchi pale ambapo wana madukuduku au pale ambapo wana jambo lolote. Ni rahisi sana kwa waandishi wa habari kuweza kuuliza gari hili lina thamani ya shilingi ngapi. Nafikiri mnafahamu kwamba serikali hainunui gari ya mtumba. Hii ni 0 kilomita. Sasa ni jukumu lenu kwenda kwa undani kuangalia TX. Nendeni pale Toyota kaangalie bei zake zinauzwaje. Mkiniuliza mimi nitakuwa na wadanganya. Sasa nendeni wenyewe Prado TX ya mwaka gani? Mnachukua data ziko hapa. Ukienda pale Toyota inauzwaje? 0 kilomita. Watu wengine wao wanaweza kusema serikali inaiba pesa. Kwa nini? Mtu analinganisha gari ya used kutoka Japan, anasema serikali imenunua gari kwa milioni 300, gari la milioni 120. Kumbe 120 lina kilomita 100,000, alafu hii gari nyingine milioni 300 ni 0 kilomita. Kwa hiyo lazima mwe mnaangalia mwaka unatofautisha bei, kala inatofautisha bei, rufu ya pale juu kute inafunguka pale juu inatofautisha bei, muundo wake unatofautisha bei. Ni vitu vingi vinatofautisha bei za magari. Wote anaweza kaendesha Prado lakini ukasema wewe ulinunua kwa bei rahisi, wewe ulinunua kwa bei ghali. Kuna vitu vingi vinavyotofautisha miundo ya magari. Gari la mkuu wa mkoa kwa mfano, ile ni gari ya ziada ya Mheshimiwa Rais. Lazima ifunuke pale juu ili Mheshimiwa Rais akiitumia anaweza kusalimia wananchi. Lakini kule kufunuka pale juu na gari ambayo ifunuki pale juu, utofauti wake inaweza kuwa ni zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo kitu lazima mwe mnaelewa kidogo, waandishi wa habari, mweza kujua nini hasa kinatofautisha bei za magari. Hata kama wewe ulinunulia gari Japan used, lakini tunaangalia ya mwaka gani, ina kilomita ngapi, ina muundo gani, ina rangi gani na mambo mengine yote. Hayo ndio yanatumika kutoweza kutofautisha bei kati ya gari moja na gari nyingine. Gari hizi sio za mtumba, ni gari mpya 0 kilomita, yani wa kwanza kuanza kuendesha ni madereva wakuu wa wilaya. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kutunza chombo hiki ili kiweze kutusaidia leo na hata baadaye. Na kwa kuwa nitawakabidhi wakuu wa wilaya, ningetamani kila mkuu wa wilaya awe na dereva wake, ili niwe namuona na dereva anavyomkabidhi gari. Maana kuna madereva wengine ni waharibifu wa magari. Ni leo hii nikimuona dereva najua huyu gari hii hapana, aendelee kutumia ile ile ya zamani. Tutakuwa tunamtuma mtuma kwenda mahali pengine, lakini hii mpya ikae kwanza standby kwa ajili ya mambo mengineyo. Na wakuu wa wilaya kwa baadaye serikali inaweza ikaja na mfumo wa mkuu wa wilaya kujiendesha kwenye gari, sheria ikabadilishwa.
Ili kuweza kupunguza pia mambo mengineyo. Maana imeonekana wengi wanalalamikia sana madereva. Madereva wanakimbia mbio. Sasa inawezekana ikaja sheria kutaka wewe ndio ujiendeshe. Bwana mkuu wa wilaya, nenda Dodoma, rudi, nenda Dodoma, rudi. Naamini ukienda mara mbili mara tatu utaomba dereva. Kwa hiyo kazi ya madereva nayo ni ngumu kweli kweli. Lazima tuiheshimu ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Dereva ni mtu wako, ni kama alivyo secretary, ni kama alivyo mtumishi mwingine. Ukimdharau dharau anaweza kuipeleka gari vichakani na wewe ndio ukafa, yeye akakimbia. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya msingi ya kuweza kuyaelewa.
Leo tunayo tafrija fupi kwa ajili ya makabidhiano ya magari, na ifuatayo ni taarifa fupi ambayo itaelezea kwa ufupi hasa haya magari mawili na taratibu za makabidhiano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24, serikali ya awamu ya sita iliridhia ofisi ya mkuu wa mkoa itenge fedha kiasi cha milioni 455.903 kwa ajili ya ununuzi wa magari mawili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya za Temeke na wilaya ya Kinondoni. Aidha, lengo la serikali ni kutenga fedha hizo za kununua magari ili kuimarisha utendaji kazi kwa kuwawezesha waheshimiwa wakuu wa wilaya kusimamia ipasavyo utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kusimamia masuala ya utawala kwa kuwawezesha kufika maeneo ya wananchi ili kuweza kusikiliza na kutatua kero mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafurahi kukufahamisha wewe leo kwamba ofisi imepokea magari mawili aina ya Prado TXL ambayo yamenunuliwa kulingana na bajeti niliyoielezea hapo juu. Taratibu za usajili zimekamilika na magari hayo yako tayari kwa ajili ya matumizi ya waheshimiwa ma-DC hawa wawili.
Kwa niaba ya wananchi wa Temeke nachukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona wanatemeke na kutusaidia chombo cha usafiri gari aina ya Prado 0 kilometers ambalo linaweza likatusaidia sana katika majukumu yetu, kwanza katika shughuli zetu za kusimamia shughuli za maendeleo, lakini vile vile kutekeleza wajibu wetu wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Tumwahidi kitu kimoja, tutayatunza na hili gari litafanya kazi ile iliyokusudiwa.